Mfalme Suleiman, mfalme aliyojaliwa kuwa na hekima.
Naam.
Ukisoma katika kitabu cha Wafalme anakuambia yeye hakuomba jambo jingine lolote, aliomba hekima. Na katika kitabu chake cha Mhubiri anakuambia kila jambo na wakati wake. Katika maisha kila jambo huwa linakuja kwa wakati wake. Unaweza ukatoka sehemu moja ukaenda sehemu nyingine, lakini omba sana utambue wakati wa mbele unakoenda ni sahihi au sio sahihi. Jana kulikuwa kuna mchezo pale kwenye ligi ya EPL, Egyptian Premier League. Na Pyramid walikuwa wanashuka uwanjani. Pyramid alikuwa anacheza na klabu ya Smouha Sport Club. Smouha Sport Club ndio alikuwa anacheza nao. Sasa kuna mtu mmoja ambaye aliondoka hapa Tanzania, alikuwa na ufalme wake. Kuna mambo yakapita yakapita yakapita, lakini jana huko alikoenda ni kama tena anataka kurudisha ufalme wake. Alikuwa ni Fiston Kalala Mayele, ambaye huyu alipita Yanga akiwa kama top scorer, ameondoka akiwa kama top scorer. Kuna kipindi mazongezonge na mauzauza yalikuwa mengi sana. Lakini mwisho wa siku kila jambo lina wakati wake. Jana ameweza kufunga goli moja na kuasisti goli moja. Mchezo kabla ya jana wa nyuma yake alifunga goli mbili. Kwa sasa ndio kinara wa magoli, ana magoli 13. Kabla ya mchezo wa jana alikuwa na magoli 12. Ana magoli 13 na amehusika kwenye zaidi ya magoli 6. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye huenda lilikuwa linasubiri tu jambo la wakati. Lakini nikitoka hapo naweza nikarudi tena kwenye mchezo kabla ya jana ambao ulikuwa unachezwa pale Morocco. Pale Morocco jana juzi kulikuwa kuna mchezo. Huu ulikuwa ni mchezo ambao unazikutanisha timu mbili. Na hizi timu mbili zikikutana, kwa mfano pale Hispania, Madrid ikikutana na Barcelona inaitwa El Clasico. AS FAR Rabat inaitwa Association Sportive de Forces Armées Royal kwa Kifaransa, lakini kwa Kiingereza hawa jamaa wanajiita Royal Armed Force, na kwa Kiarabu hawa jamaa wanajiita Nadi Al-Jaish Al-Malik. Nadi Al-Jaish Al-Malik, yani ni jeshi la mfalme, jeshi ambalo linamlinda mfalme. Hawa jamaa ndo wanajiita hivyo, au Black Army, AK yao nyingine. Lakini kubwa zaidi, hii ni klabu yenye mafanikio makubwa sana, kwa sababu ilikuwa ndo klabu ya kwanza nchini Morocco kuanza kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika CAF Champions League mwaka 1985 na 2005 akachukua CAF Confederation. Wakikutana na Raja Casablanca ambao ni Raja Athletic Club, Raja Club Athletic. Hawa bwana na wenyewe wana mafanikio makubwa sana kwenye Botola Pro, ligi kuu ya pale nchini Morocco. Hawa wote wamechukua mara 13, lakini mwenzie Raja ana makombe matatu ya CAF Champions League, lakini ana makombe mawili ya CAF Confederation, ana kombe moja la Intercontinental Afro-Asian Champion, lakini ana kombe moja la Arab Club Champion. Kwa hiyo Raja kwa upande wake ana mafanikio mengi, lakini kwenye ligi mafanikio yao ni kama wanalingana. Walikutana kwenye Moroccan Cup, Moroccan Throne Cup, yani kombe la mfalme la Morocco, na kilichotokea kwa mara nyingine, kocha ambaye alipita ndani ya klabu ya Yanga akachukua makombe yote, Nasreddine Nabi, nasemea FA na ligi kuu misimu miwili mfululizo. Ameenda ndani ya FAR Rabat, amewakuta wakiwa ni mabingwa wa ligi Botola Pro, lakini msimu huu hajachukua nao kombe lolote na amedondosha kwa wapinzani wao ambao wanaunda El Clasico ya pale Morocco. Kama nyakati zingekuwa zinarudi nyuma, Nabi asingetamani kuondoka Yanga.
Wewe.
Nabi asingetamani kuondoka Yanga.
Wewe.
Amekosa ubingwa wa ligi, Raja Casablanca, Raja Club Athletic ndo aliochukua. Kwa hiyo amepoteza ubingwa kwa Raja Club Athletic, lakini amekosa Moroccan Throne Cup kwa Raja Club Athletic. Bingwa miwili mfululizo unaipoteza kwa mpinzani mmoja, na hiyo ni Clasico. Yani hapa kama ni Simba, ubingwa miwili mfululizo unapoteza kwa Azam msimu.
Na ndio maana ndugu zangu, huwa tunasema hili mara kadhaa. Brown, unaweza pengine usiwe ni mfano mzuri, lakini utanisamehe.
Ndio. Kama sio mzuri basi acha. Tolea mfano hata nani? Alex, sema Alex.
Nimetanguliza samahani.
Ndio, sema Alex.
Sometimes unaweza kuwa bora, lakini ule ubora pia unachangiwa na taasisi ambayo upo,
Ndio.
Upo naam,
au pia aina ya watu ambao unafanya nao kazi ndio ambao wanachangia wewe ule ubora wako kuonekana.
ambao unafanya nao kazi kuonekana.
Ubora ule wa Alex sasa.
Kwa hiyo Nabi inawezekana Yanga alibeba kila kitu, lakini Pengine management ya Yanga, wachezaji na vitu vingine vingi ndani ya Yanga vilichangia hilo.
Ndio. Yes. Yeye kuwa hivyo.
Sawa, ndio maana nikasema kila jambo lina wakati wake, na kama tungetamani wakati uweze kurudi nyuma, kuna muda usingefanya maamuzi fulani ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake.
Yes. Ndio. Kwenda sehemu nyingine. Ndio. Ndio.
Tunaamini ni Mungu pekee. Na kama kuna wakati tungerudishwa, yani tungerudishwa nyuma, saa ingerudishwa nyuma, mshahara urudi nyuma, ili ujue maamuzi utakayochukua kesho yatakuwa ni bora au sio bora.
Kabisa. Sio bora.
Sidhani kama tungekuwa tunafanya makosa. Sasa huenda Nabi alikuwa na bahati mbaya sana kwenda FAR Rabat msimu huu, na inavyoonekana mpaka sasa itakuwa ni wazi anaweza kaondoka FAR Rabat. Walikuwa wana matumaini naye kama angeenda kuchukua ile kombe, na ndio maana walishaanza kumruhusu hata kufanya sajili. Tukumbuke Henock Inonga inavyosemekana ameondoka ndani ya klabu ya Simba ameenda FAR Rabat. Na inaonekana mtu ambaye alimuhitaji Henock Inonga alikuwa ni Nasreddine Nabi Mtunisia, na sasa huenda akapewa bye bye. Sasa FAR Rabat kwa sababu ni timu ya jeshi, wenyewe ni wavumilivu sana, wanaweza wakamvumilia. Lakini kusema kweli kwa hiki, kwa sababu msimu wakati unaanza kuipeleka timu kwenda CAF Champions League alishindwa hatua za mwanzoni kabisa. Wakati akiwa Yanga aliipeleka Confederation mpaka finali. Kwa hiyo kutoka timu iliyotoka umeenda kucheza finali ya CAF Confederation kwa kiwango bora, tena ukishinda ugenini mbele ya Usma, unakuja kwenda timu nyingine unashindwa hata kwenda hatua ya makundi ya CAF Champions League.